Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Waadhi wote ameumaliza bwana, kwamba sasa wewe washindwa vipi kuwa walii? Hakuna yoyote katika sisi asiyependa kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu anapenda, labda asiyemwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo na asiyeamini kwamba maisha yake ya hapa duniani yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala asiyeamini kwamba kuna kufufuliwa na baada ya kufufuliwa kuna kulipwa. Asiyeamini hivyo ndio peke yake ambaye hawezi kutamani au kupenda kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawezi kutamani kuwa kama mmoja katika vipenzi wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yeyote ambaye anaamini hayo kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote yanayompitikia ya kheri na ya shari yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kuna siku ya mwisho atafufuliwa na atalipwa, basi anatamani kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa unatamani hivyo, basi inatakiwa uitakashe nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, amepona, amefaulu yule mwenye kujitakasha na dhambi na akalitaja jina la Mola wake na akaswali. Yule anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akajiepusha na dhambi, huyo amefaulu. Kinyume chake ni kwamba yule ambaye ataendelea na madhambi na akaacha kumtaja Mwenyezi Mungu, akaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada kubwa yao ikiwa ni swala, maana akasema fa wadhakara isma rabbihi fasalla, akamtaja Mola wake akaswali. Swala imetajwa kwa sababu ndiyo kubwa ya ibada zote, ndio ikatajwa swala. Pia kutokana na kwamba ndio kubwa ya ibada zote, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiambia, akaisemea kuwa ni imaduddin, ndio nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din, mwenye kuisimamisha swala kasimamisha dini na mwenye kuiacha kavunja dini.
Kwa hiyo kubwa ibada zote ni swala, mpaka kukawa kuna khilafu kati ya ulama juu ya mtu anayewacha kuswali kwa sababu ya uvivu. Kuacha swala kuko kwa namna mbili. Namna ya kwanza, wanawazuoni wote wamepatana kwamba akiacha mtu swala kwa kuacha huko, huyo ni kafiri. Ni mtu kuacha swala kwa kuiona haina umuhimu, kuacha swala kwa kutoitakidi kupasa kwake, kuona sio jambo la lazima. Kama uswali kwa kuona sio jambo la lazima, wanawazuoni wote wewe kwao ni kafiri. Lakini kama uswali waona uvivu tu, pamoja na kuona kwamba swala ni lazima kwako, lakini waona uvivu kuswali, hapo wanawazuoni wakakhtilafiana. Wengine wasema wewe ni kafiri, wengine wasema wewe ni asi. Lakini pamoja na kwamba wamehtilafiana kwamba ima ni kafiri au ni asi, lakini hukumu yako kwao ni wewe kuuliwa, utakiwe kutubia. Wale wengine wasema unauliwa kwa sababu umertadi, sio Muislamu. Hawa wengine wanasema utauliwa kwa sababu ndio adhabu yako kuuliwa kwa kutoswali, kama vile ambavyo zani muhsan ni Muislamu, lakini atakiwa auliwe, apigwe mawe mpaka afe kwa kuzini. Kwa ndo kuacha swala nako pia hiyo ndo hukumu yake. Sasa unaona uzito wa swala namna ulivyo. Mpaka sasa wengine hawa wasema huyo ni kafiri tu, hata kama kaacha kwa uvivu. Hawa wasema si kafiri, lakini si kafiri, adhabu yake nini? Adhabu yake huyo bwana ni kuuliwa, baada ya kutakiwa atubie na aiswali hiyo swala aliyoiacha. Swala moja tu ukiacha, hukuswali adhuhuri ambayo iswali haraka, sivyo twakuua. Adhuhuri ya jana wewe ukuiswali, iswali. Hiyo ndio hukumu. Hebu angalia uzito wa hili jambo la swala. Na leo hakuna kitu ambacho tumekidharau na tumekiweka nyuma ya migongo yetu kushinda swala, hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Baada ya tazkia, kad aflaha man tazakka, ndio kitu cha kwanza, mtu uache dhambi, sio wafanya dhambi alafu huku umevaa joho la Uislamu. Wafanya dhambi lakini huku wewe ndio mmoja katika wenye uchungu kweli na Uislamu. Una uchungu gani wewe ambaye ni mzinifu? Huna uchungu na nafsi yako, utakuwa na uchungu na dini? Una uchungu gani wewe ambaye ni msengenyaji, wewe ambaye ni mla riba, wewe mtoa riba, wewe mwizi, wewe ufanye haya na yale yasiyofaa? Maanake wewe huna uchungu na nafsi yako, waiangamiza nafsi yako. Wewe huna aibu na Mola wako, humuoni haya. Kad aflaha man tazaka. Jambo la kwanza kabisa ni tazkia, uache dhambi kwanza. Vile ukenda msikitini, azima yako kubwa ni kwamba dhambi wewe basi ukaswali. Sasa kama wewe kweli wataka uwe salama na wewe kweli wataka ubakie katika Uislamu, ukaswali. Lakini vile ukenda swali, unakwenda hali ya kuwa azima yako ni kutotenda maasi. Ikutokee tu kwa bahati mbaya, kwa ubinadamu wako, sheitani akuchezee, sababu huwezi kuacha kabisa kwa kuwa sio maasumi. Lakini maasi yasiwe ni kazi yako, ni ada yako, ni kawaida yako. Ikitokea umetenda, tubia haraka, usiwe musirra ala maasiyati llahi, mtu ambaye aendelea tu kumwasi Mwenyezi Mungu siku zote. Musirru ala maasiyati llahi ni yule ambaye hana mpango wa kuacha maasi, katika moyo wake hakuna azma ya kuacha lile ambalo ni haramu alifanya. Huyo ni musir, mwenye kuendelea juu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza kwamba anayepona ni yule anayejitakasha, lililofuata ni kumtaja Bwana, kumkumbuka Bwana. Lakini fasalla, Na kuswali. Mtu uswali swala tano katika umri wako wote, usiache swala tano muda wa kuwa unafahamu wewe, una akili timamu, takiwa uswali swala zako tano, halafu sasa utekeleze zile nguzo nyingine za Uislamu, kila nguzo pale unapofika wakati wake. Takiwa ufunge Ramadhani, ikifika Ramadhani, nguzo nyingine hiyo, uwezo ukiwepo ukahiji, mali unayo imefikia kiwango cha zaka utoe zaka. Kad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbihi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia kitu ambacho hicho ndio kikwazo, ndio kinachotuzuia sisi kuitafuta akhira, ndio kinachotuzuia sisi kuwa mawalii, kama alivyosema hapa bwana kwamba mawalii sisi hatui mawalii, kikwazo chetu kikubwa ni nini? Bal tuthiruna alhayata dunya, bali nyinyi mwakhitari uhai wa ulimwengu, hamtaki kufaulu wala hamtofaulu, kwa sababu mlioweka mbele ni uhai wa ulimwengu, uhai wa ulimwengu ambao katika kuupata kuna mazabe chungu mzima. Mtatafuta riziki kwa njia zisizokuwa za halali, mtatumia riziki zisizokuwa zenu, yani ni mali zisizokuwa zenu pasi na ridhaa za wenyewe. Mtaacha ukweli, hamtokuwa wa kweli, kwa sababu tu tuthiruna alhayata dunia, kuupenda ulimwengu. Hubu dunia rasu kulli khatia, kuupenda ulimwengu ndio msingi wa kila kosa. Kila makosa tuyafanyayo wanadamu, msingi wetu mkuu ni kupenda sana ulimwengu. Ndio maana sisi hatufaulu mbele ya Mola wetu. Lakini kitu kikubwa kabisa kitakachotufanya sisi tuzipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kati ya ulimwengu na yeye tumweke yeye mbele. Nyoyo zetu tuzijaze mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Nyoyo zetu sisi tuazimie kwamba maisha yetu yote tunaishi katika muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dira yetu iwe ni muongozo wa Mungu na mtume wake. Lau kama tutakwenda hivyo, basi tumefaulu, kwa sababu ikishakuwa tayari tumemjaza yeye katika nyoyo zetu, kitu cha kwanza kitakachokuwa nje ya nyoyo zetu ni ulimwengu, na ulimwengu ukishakuwa nje ya nyoyo zetu, basi hatutomuasi Mwenyezi Mungu. Sheitani hatoweza kutuhadaa kwa namna yoyote, kwa sababu itakuwa kuna kipenzi wetu tumemjaza katika nyoyo, na atakuwa mbele ya macho yetu, mbele ya fikra zetu wakati wote. Tusiukhitari ulimwengu, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Akhira itapatikana vipi? Itapatikana kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maana yake ajaye Mwenyezi Mungu katika vifua vyetu na mtume wake, iwe ndiyo vipenzi vilivyojaza nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yale yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.